Too bad for the games. Sasa karibu tena kwenye Bona Story chimo ambalo waga tunajuzaga mastori mengi sana ambayo inakuwa ina make a line kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa tunafahamu bidada Shilole ambaye zamani alikuwa anafanya tasnia ya Bongo Movie na tukaona akatoka huko na kuhamia katika harakati za muziki wa kizazi kipya na akafanya vizuri na akaenda mbali zaidi mpaka maraia wengi ambao walikuwa wamfahamu wakaweza kumfahamu. Na sasa hivi bwana Shilole inaonekana kama muziki wa Bongo Flava hivi ameweza kuukacha kidogo, na akili yake na nguvu zake zote sasa hivi ameweza kuzihamishia katika Shishi Food, eneo lake ambalo linajihusisha na uuzaji wa chakula. Kwa hiyo ukifika pale utakuta Shilole anytime yuko pale na anaendelea kufanya huduma zake kama kawaida. Sasa tunafahamu kwamba Shilole aliweza kufunga ndoa na mtu mmoja anaitwa Uchebe, na at the end of the days kwamba ndoa yao haikuweza kudumu kwa muda mrefu, tukaona ndoa ile imeweza kuseparate, kila mtu akawa anaendelea na mbinge zake zingine. Lakini pia baada ya Shilole kuachana na Uchebe, akaamua tena kuingia katika ndoa na ndugu yetu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Romy 3D, na anaonekana sasa hivi anaenjoy sana katika mapenzi ambayo ama katika penzi ambayo yupo bidada Shilole, kwa sababu ameonekana kwamba mwili wake umeweza kuongezeka na anaonekana kwanza hana stress na muda wote anafurahi. Sasa leo bwana Romy 3D aliweza kushare na sisi video ambayo ilikuwa ikimuonesha wakiwa yeye na mke wake Shilole katika gari. Na alikuwa anamuuliza, kuna maswali alikuwa anamuuliza, akamwambia kwamba hivi ikitokea siku kwamba ukawa unaumwa hoi bin tabani na dawa yako ambayo inatakiwa wewe kupona ama itakuponya wewe ni mimi lazima nitoke kimahusiano na rafiki yako wa karibu. Sasa je, utakubali niweze kufanya hilo tukio ili mradi wewe uweze kupona? Na je, wewe utalichukuliaje hilo swala? Shilole akamwambia bwana, hizo habari naomba ziwe kama ni tu hadithi za kusimuliwa, basi haiwezekani, ni bora tu nife. Lakini hicho kitu ambacho nakisema kwamba wewe kutoka na rafiki yangu kimahusiano hakitawezekana. Hebu tukazitazama hizo video clip ambazo Romy 3D alishare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram alipokuwa anamfanyia utani bebi wake bidada Shilole. Hizi hapa.
Na nakwambiaje baby?
Mm.
Ikitokea unaumwa sana, alafu dawa yako wewe ili upone, mimi natakiwa nilale na rafiki yako, vipi?
Mhm. Mm. We naua mtu, haiwezekani kufa.
Eh?
Ufe tu. Ni mimi ndo haiwezekani.
No, yani wewe ndo unaumwa. Na ili upone, yani wewe ili upone, natakiwa nilale na rafiki yako.
Bora nife. Bora nife.
Utakubali?
Bora nife. Sitakubali.
Sasa hizo ndo video ambazo Romy 3D aliweza kushare na sisi katika ukurasa wa Instagram, uko Insta story katika ukurasa wake. Sasa watu wengi baada ya watu wengi kuziona kumekuwa na maneno mengi sana. Wengine wanasema kwamba Shilole bwana akiwa katika mahusiano atakagi masiala. Wengine wanasema kwamba Shilole mbona kama amepanic hivi. Kwa hiyo comments zimekuwa ni nyingi sana za maraia kutokea huku kitaani. Lakini pia wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube. Lakini kama ulivyomsikia Shilole anasema kwamba nitaua mtu, yani hilo swala likitokea nitaua mtu, yani bora nife kuliko hicho kitendo kufanyika. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na kauli ya bidada Shilole? Je, ni kweli atakubali kufa? Kwa sababu kuwa hoi bin taabani katika maradhi sio kitu kidogo. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba Shilole ameongea tu kwa sababu yuko mzima wa afya, lakini kwamba akikutwa na masaibu hayo na kweli ambacho kinachotakiwa, madawa ambayo inatakiwa ipone ama imfanye yeye aweze kupona ni mume wake kutoka kimahusiano na rafiki yake. Sasa sijafahamu kwamba atakubali kama alivyosema hapa au atasema tu bwana ni bora Romy atembee na huyo mtu ili mradi na mimi niweze kurudi katika afya yangu kama kawaida. Unalipi la kuniambia kuhusiana na kauli ya Shilole? Drop your comment kule YouTube. Lakini pia nakusihi tu kwamba usisahau kusubscribe YouTube, usisahau kushare pamoja na kulike. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MC, I'm go the name, mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini, ukiniita Vida Mswazi inakuwa viedi zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make a line katika mitandao ya kijamii na ulaiani pia. Good day.